You already know, mimi naitwa Lil CK, hii hapa ni Bongo Plus TV. Karibu sana, nimekuletea story kuhusiana na maboss. Hii ni bosses thing. Yaani kama wewe sio doni basi ujue kabisa hii sherehe kuhusu bwana. Hii hapa ni Zari All White Party ambayo mwanadada Zari the Boss Lady kutokea nchini Uganda ambaye anaishi South Africa anakuwa anaifanya kila tu anapopata wakati wa kuweza kufanya party hii hapa. Tunajua ya kwanza ilifanyikaga ambayo watu wengi tuliijua ilikuwa ni ile ambayo ilifanya na Diamond pale Tandale. By the way, ilikuwa ni moja kati ya party ambazo zilinoga kinoma noma, akiwepo Zari pamoja na Diamondplatnumz kwa kipindi cha nyuma. Lakini pia kinachohamasisha zaidi ama kinachopendezesha zaidi hii party ni kwamba unatakiwa uvae nguo nyeupe tu. Sasa hatujajua Zari anamaanishaga nini, lakini let's tuchukulie kama vile ni kitu ambacho yeye alicreate tu kwamba Zari All White Party lazima uvae nguo nyeupe. Na by the way, hii ni sherehe ambayo ama ni party ya Zari ambayo inatumia pesa nyingi sana. As tunajua pia Zari ni mtu ambaye ni mfanyabiashara na ana pesa nyingi tu, ana pesa kibao. Kwa hiyo swala la kutumia pesa kwenye hii sherehe yake ni swala dogo sana. Lakini kitu ambacho nataka nikufahamishe siku ya leo, hii ni posti ambayo ameposti Zari kama masaa mawili hivi yaliyopita, baada ya kumuonyesha Boss Rich Forever Rick Ross akiwa pia ana promote sherehe hii ama hii party ya Zari All White Party ambayo itafanyika this time around Uganda, ama Uganda pale katika nchi ambayo Zari the Boss Lady amezaliwa ama ametokea. So Rick Ross pia ameonekana kwenye hii video akiwa na support, lakini pia anamwambia kwamba kwenye Zari All White Party utapata pia bidhaa ambazo ni kinywaji ama wine ya Belaire ambayo pia ni kinywaji cha gharama, lakini pia kinywaji ambacho ana promote Rick Ross na anasema kwamba hakiwezi kukosekana katika Zari All White Party. Lakini pia anakuambia kwamba kuna design mpya ama test mpya ya Belaire unaweza ukaipata pia kupitia party ya All White Party ya kwake Zari. Na baada ya kushare hii basi imeonekana ni tukio la kibosi sana. Maana nafahamu Rick Ross ni mmoja kati ya watu ambao ni matajiri, lakini ukiona pia amecooperate kwenye issue yako basi ujue anakuheshimu kinoma noma, lakini pia amekusupport as mfanyabiashara mwenzake. So Zari ameweza kushare hii video, lakini pia usisahau Zari sasa hivi ameweka wazi kabisa kwamba ana date na mwanaume ambaye ana umri mdogo tu. Huyo hapa mshikaji ambaye unamwona kwenye picha hapo ni kijana mdogo sana, lakini yeye ameamua kumtambulisha wazi baada ya kuwa kuficha ficha muda mwingi, lakini sasa hivi amesema kwamba bwana, huyu ndo kijana wangu, na mnayemsema kwamba eti ana umri mdogo basi mjue kabisa amevuka miaka 18, na kama mtu amevuka miaka 18 basi sio mtoto mdogo kabisa. Sasa hatujafahamu hii all white party ya Zari this time around itahusiana na nini, kwa sababu kijana wake ambaye anatoka naye ameonekana, labda wanaweza wakavalishana pete hapa ama itakuwa kitu gani? Hem, tusubiri siku ya leo ambayo ni tarehe 22 Disemba, itafanyika pale Uganda, na matukio yote ambayo yatakuwa na tokea kupitia kipande kile pale tutakuwa nakusogezea kupitia Bongo Plus TV. Cha msingi ni wewe kusubscribe tu hapo ili uweze kupata pia nafasi ya kuweza kutazama vitu ambavyo vinavyoendelea kule Uganda. Usisahau pia Diamondplatnumz ama mzazi mwenzake Zari the Boss Lady aliweza pia kushare ama kuonyesha support ya hii sherehe. Alikuwa ni moja kati ya watu ambao shahudhuria na alipewa kipaumbele sana katika All White Party ambayo ilifanyika hapa Tanzania, lakini this time around ameshare kupitia Insta story yake na kuonyesha kwamba anamsupport bado mzazi mwenzake katika mashughuli yake, na hata kama hii party itakuwa inahusiana na Zari kumtambulisha mpenzi wake huyo rasmi, basi yeye amesupport as Diamondplatnumz, as mzazi mwenzake Zari the Boss Lady. Minister Lee CK hapa ni Bongo Plus TV. Hakikisha umesubscribe, umelike na comment kama bado, kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo unatakiwa upate burudani kila kukicha. Sasa hivi niseme thank you for your time.